Lusige, KTN News, Nairobi.
Tukiwa bado katika taarifa ya tanzia, mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 9 amefariki baada ya kukatwa kichwa na mashine ya kuchuma majani chai katika shamba la majani chai ya Cheptabes Estate Finlays inayomilikiwa na kampuni ya James Finlays katika kaunti ndogo ya Konoin, kaunti ya Bomet.
Familia ya mvulana huyo sasa inataka haki huku kampuni hiyo ikitoa taarifa ya kuifariji familia.
Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Emmanuel Kipkirui mwenye umri wa miaka 9 alikutana na kifo baada ya mashine ya kuchuma majani chai katika shamba la majani chai ya Cheptabes Estate Finlays inayomilikiwa na kampuni ya James Finlays kumkata kichwani na kufariki papo hapo.
Nilikuwa nashughulika tu na mambo ya lunch ya kesho, sababu mimi nawachanga peke yake. Kidogo kidogo nimemaliza kuosha vyombo, nataka nianze kuundia yeye lunch. Akaingia akaniambia, "Mami, nataka nivae sweta." Nikamwambia chukua. Akachukua sweta sasa akaenda, sikuonana naye tena.
He is my only brother. Mwenye tulikuwa tunamuona ni huyo peke yake. Sasa nimebaki peke yangu. We need justice. So President, wherever you are, utusaidie.
Alikufa kuku wengine kama kuku. Nikitaka kuuliza ukweli ninaambiwa maneno yenye hata sielewi. Sasa nataka ukweli ipatikane.
Inasemekana marehemu alikuwa kwenye harakati ya kuangalia mashine inavyofanya kazi alipovutwa na mkono mrefu wa mauti. Familia hii sasa imesalia na majonzi na machozi baada ya kumpoteza mpendwa wao kwenye mazingira tatanishi. Hata hivyo, wanawataka wadau wanaohusika kuwajibika kwa kiasi kikubwa ili wapate haki yao.
Hai kiwanja hii. Nikapea matunda yenye nilikuwa nayo, akapelekea wengine wakakula na kidogo kidogo tena akatokea hapa kwa hii kona, lakini hakuongea na mimi. Alikuja tu akaniona, akaenda kwa kiwanja pande.
Emmanuel is my brother and we need justice. Ningependa governor, our president, wherever you are, we need justice. My brother, hata kama ilikuwa ajali, lakini tunataka justice ipatikane. The company is planning about the funeral, but we have not seen any usaidizi yoyote, na hatutafanya funeral kama hatujapata haki yetu.
Kupitia waraka kwenye vyombo vya habari, kampuni ya James Finlays imesikitishwa na kifo cha Emmanuel Kipkirui, huku akisema kwamba wataisaidia familia hii katika kipindi hiki kigumu. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika mochari ya hospitali ya rufaa ya Kericho. Elvis Kosgei, KTN News.
Tunasema pole kwa familia ya Emmanuel. Na katika taarifa